Young sana.
Mimi ni mdogo, mimi ni mdogo, sijatimiza 50, so mimi ni mdogo.
Okay, sio kesi. Tuliona kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kusherehekea miaka yao mingi kwenye game. Diamond alisherehekea miaka 10, this time na JD. Tuanze kwenye miaka 10 Diamond Platnumz alisherehekea. Leo JD miaka 20. Una nini cha kuzungumzia juu ya hivyo?
Ni unajua ukicelebrate maisha yako ya mziki means a lot kwako. Ina maana kwamba kuna vitu umepata, kuna vitu umepoteza, lakini kikubwa ni kwamba bado unaendelea kutoa mziki kwa jamii yako husika. Ni heshima pia. Kuna watu wanaingia kwenye mziki wanatumia mwaka, mwaka na nusu hamumuoni. Lakini unajua ukiwa wa pili, watatu, watano, mitano tu yenyewe unatakiwa ucelebrate kwa sababu ni mingi. So mimi kwangu naona ni kitu kizuri, na mimi nilisema nikitimiza miaka 15 ya mziki nitafanya kitu. Yeah.
Watoto wa kiume, I mean wasanii wa kiume wana uwezo kusherehekea miaka mingi kwenye game tofauti na wa kike.
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini?
Wa kike tuna mambo mengi, nasemaga hili kila siku, watoto wa kike tuna mambo mengi sana, na pia nawapendaga kuambia watu kwamba watu wengi sisi wanaingia kwenye mziki sababu ya fame. Tuna ubaya huo watoto wengi wa kike, tunaingia sana kwenye mziki kwa sababu ya umaarufu zaidi na sio kutengeneza maisha. Kwa hiyo hata wewe wakati unaingia kufanya mziki lazima mindset yako useme naingia kubadilisha maisha yangu na sio kuja kutafuta wanaume wenye hela, sio kununua magari, unanielewa? Hivyo ni vitu ambavyo utavifanya wewe mwenyewe ukishafanikiwa kwenye mziki. So nafikiri wakiwa serious zaidi, hata soko lenyewe unajua bado mpaka leo tukihesabu top 10 tunahesabu wanamuziki wale wale tu. Yaani utakuta ni wanamuziki wale wale tu top 10, umeelewa? Mpaka leo tunamhesabia Jide, unaelewa, kwenye top 10. Na ni mkubwa na ni miaka 20, unanielewa? Ina maana kwamba kuna gap hapa. Yaani lazima ifanyiwe kazi. Kwa hiyo ambao wanatuona na wanapenda tunachokifanya waingie kwa namna hiyo. Na discipline ndio kila kitu. Ukiwa na nidhamu ya kazi, ukiwa na nidhamu ya watu, kuishi na watu namna hii, umeelewa, ukiheshimu mwandishi, heshimu mtangazaji, utaflow vizuri tu na maisha yako ya sanaa
Kwa sababu Mwanasiti hatukuoni sana. Leo tupe top 10 yako at least. Tuanze moja hata 10 kidogo tu.
Top 10 yangu ya
Ya wasanii bora kwako wewe.
Wako wengi. Jide, kuna Diamond, kuna Konde Boy, kuna Alikiba, Nandy, she's very good. Maua, she's good. Aslay, Ben Pol yuko pale. Sijui nimemsahau nani, maskini ya Mungu. Wako wengi.
Hapo hapo kwenye top 10 yako.
Ah, Zuchu, she's very good, yeah.
Fine. Kwenye top 10 yako umezingatia kitu gani mpaka umeweza kuarrange kutoka namba 1 mpaka namba 8 hapo?
Mziki, yani mziki mzuri, mziki unaoishi, umeelewa? Mziki ambao hata mtu yoyote anasikiliza, umri yoyote anasikiliza na anaenjoy. Discipline, umeelewa? Hao watu niliokutajia wana discipline ya kazi yao. Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri hivyo ndio vitu vingi ambavyo mimi napenda kuviangalia katika maisha yangu ya muziki.
Wanao twist kutoka kwenye video vixen na kuja kuwa wasanii wa muziki unawaambia nini?
Hamna, hii ni kazi. Kwa hiyo yoyote anakuja huko ajue anakuja kufanya kazi, na ndio maana at last top 10 ikija, wengi unawataja huwaoni kuna ile top 10, unaona wasanii wasanii kweli, umeelewa? Lakini kila mtu ana nafasi. Hii ni sanaa, unatakiwa tu uwe serious na unachokifanya, uwe creative kuna unachokifanya na discipline ya hali ya juu, obviously utafanikiwa, kwa sababu tunaona watu wengi wameingia sio waimbaji, lakini kwa sababu walikuwa wanajua wanataka nini, wametulia, wamepata hela, maisha yao yamesonga. Yeah.
Okay. Mwasiti, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana kufanya na live band, na tukisema miaka 5 nyuma au 4, wasanii wengi ambao walikuwa wanatoka katika kipindi kile walikuwa na uwezo sana kufanya live band, lakini sasa hivi tunaona wasanii wengi wanaokuja hawawezi kufanya live band, lakini ngoma zao kwenye radio zinafanya vizuri. Nataka kufahamu, kumekuwa kuna urahisi sana wa kurekodi kiasi cha kwamba msanii anaweza kwenda studio akalipa tu akarekodi bila kuwa na misingi ile ya muziki?
Studio ziko nyingi sana sasa hivi. Mi napenda mziki, nafungua studio yangu nyumbani, namtafuta kijana namweka. Kwa hiyo obvious, watu wengi watakuja, watu wengi sana watakuja, lakini mi nachoshukuru na nachofurahi ni kwamba hata nyinyi wenyewe hapa mna point out vipaji, umeelewa? Yaani mnaona wengi, lakini nyewe mnasema fulani fulani wakali fulani, mnaelewa eh? Na kufanya live band ni wewe kupenda, sio mtu kukuforce. Na ndio maana utakuta kuna mtu anaenjoy kweli akiwa kwenye stage pale na band, lakini kuna mwingine ni kama kashikiwa mtutu hivi, yani unaona chorus mpaka chorus, yani hachezi na band wala nini, ni vile wewe unavyotaka. Kwa hiyo live band, kama mimi nimekuwa nikifanya live band before hata sijaingia studio. Kwa hiyo imenipa nguvu na imenipa nafasi kubwa sana ya kusema ngoja nifanye hiki kwenye bendi, nifanye hiki, umeelewa? Yeah.
Tunajenga, tunabomoa sasa.
Obvious tunabomoa sana kwamba watu wengi sana wamekuwa waoga wa bendi.
Lakini mi nafurahi bana, sasa hivi kuna watu wengi sana wanafanya. Mi napenda kumsikiliza Jux akifanya live, huwezi amini, na akifanya live na enjoy sana. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anafanya live, kwa sababu kila mtu sasa hivi ameona kwamba ukifanya mziki wa live ndio mziki ambao unakupa hela zaidi na sio vinginevyo, yeah. Na ndio tunaenda kwenye matamasha hata nje, hata Europe, hata wapi, ni live band. Usemi CD, ni live band ndio ambayo watu wanataka kusikia kutoka kwako. So hivyo unaweza kuona kwamba sasa hivi live band ndio mpango mzima.
Okay. Kuna maneno watu wanapenda kuyaongea. Mwasiti, Grace Matata ni kati ya wasanii ambao wako underrated sana kwa Tanzania. Ni kweli mko underrated?
Not underrated kwa sababu ningekuwa underrated sidhani kama wewe ungenioje hapa sasa hivi. Nimekuwa kimya tu na mambo mengine. Nyimbo nimekuwa nikitoa nyimbo tofauti, lakini nimekuwa nikizitoa kwa muda fulani, unapita muda mwingi sana. So kidogo system yangu ikabadilika pale, lakini hapana, niko vizuri vibaya mno, niko vizuri vibaya mno yani. Yani kwa sababu naenda kutoa albamu yangu ya tatu katika maisha yangu ya mziki, so watu wataona Mwasiti aliyekuwa. Na hata ukiangalia mziki wangu sasa hivi ambao naenda kutengeneza, yani sitengenezi mziki ambao unatolewa na mwanamuziki fulani wa Bongo Flava. Mziki wangu unakuwa tofauti, unakuwa Afrofusion zaidi na sio Bongo Flava zaidi, kwa sababu kuna opportunities tunaziacha sana kwenye matamasha ya nje makubwa, kwa sababu tunang'ang'ania sana Bongo Flava. Lakini kuna wanamuziki wakubwa sana Tanzania ambao wako huko Europe wanafanya kazi, wewe huwajui, lakini matajiri vibaya mno kwa sababu ya aina ya mziki ambao walichagua kufanya. Kwa hiyo na mimi this time around nimejaribu kufanya mziki tofauti kidogo na ambao watu wamezoea kusikia kila siku kutoka kwangu. Maso kisa pombe, si masoja manini, yale yanabakia ni nyimbo ambazo zipo kwenye maisha ya mziki.
Wewe mwacha seti, wewe ndo mkataa, njoo.
Angalia kamera. Haya, sogea hapo.